Ladies and gentlemen, karibuni kwenye PEPATOKU na mimi mchambuzi wako FRANKMATHEW. Uhali gani Tanita, umeamkaje ama umeamshwaje? Karibuni kwenye siku ya leo, nipo na gazeti la Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Mwananchi na pamoja na Mwana Spoti. Na habari kuu katika siku ya leo ni watu wanne wauawa katika kilabu cha pombe kwa shilingi 5,000. Ilikuwaje? Kaa na mimi mpaka mwisho. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Nipashe. Ahukumiwa jela miaka 15 kinyume cha sheria, mahakimu waonywa. Sasa hii inaleta picha ni wangapi kule ndani ambao wapo wanasota, afu nashangaa unapiga walindondo miaka 20, baadaye unaambiwa ndugu yangu, hai miaka 20 ilikuwa hata sio ya kwako, ni tulifanya kwa makosa. Unajua wewe ulikuwa umelala zako nyumbani wala ufuua mtu. Inaumaje? Alafu unarudi nyumbani unakuta mke wako tayari ana watoto wanne. Anakuambia wewe ndo baba, wakati hujawahi kuonana naye 20 years. Mambo ya sheria haya. Hey. Habari ya pili gazeti la Nipashe, bodaboda, ajira ya maelfu yageuka uhalifu. Uchunguzi wa profesa wafichua hatari zinazowakumba madereva na abiria, umo wizi, utekaji na mauaji. Ili kwenye wizi ili umekaa zako hivi kwenye bodaboda unaambia nakuja jamani, tuletee mboga sio, hujamaliza kuandika message vizuri, wameshakuapua simu. Sasa unajiuliza kale ka bodaboda ambacho wamekuapulia simu, kwa nini wasitumie kuwa wanafanya delivery? Kwa sababu wapo speed wale bodaboda wa vishandu wanao kuapuaga watu wako huko speed, wanaweza kuchomeka chomeka kwenye foleni wakakimbia. Sasa hiyo hiyo speed si watumie kufanya wawe ni kampuni ya delivery, wanachukua vitu kama ni pizza au ni burger wanafikisha kwa watu haraka haraka na wakamati na foleni au na nini, kwa sababu ile ni talent, ni vile tu hawajaona namna ya kuigeuza. Eti wezi nyie mnauzungumziaje hili swala lenu la kuiba alafu kumbe mnaiba, kumbe mnaweza mkafanya hiyo, sio ni fursa. Sasa jitokezeni vituo vya polisi, mimi nitakutana nyinyi huko ni washauri namna gani ya kuwa wezi ambao mnatija, yani mnachukua vitu badala ya kuiba mnafanya delivery. Tukutane kituoni. Hatari ya tani 100 za taka zinazobaki mitaani kila siku. Ushakuwa kwenye mahusiano unaambiwa ni takataka tu. Na gazeti nasema hatari ya tani 100 za takataka zinazobaki. Yeye ukitupa chupa, ukitupa sijui nini, ukitupa sijui nini, alafu baadaye unaanza kulalamikia serikali, mitaro inaziba msibui. Kumbe wewe ndo mtaalamu mwenyewe wa kuziba mitaro kwa kutupa takataka kwenye mitaro. Inaenda naziba ile mifereji, naziba yale mabomba, shwa, huna takataka pa kutokea. Na hii issue ya mafuriko ya sasa hivi shwa. Unamlaumu nani sasa? Habari ya katika gazeti la Nipashe, watu wanne wauawa kwa pombe. Watu wanne wauawa kwa panga. Kilabu cha pombe, yani nataka niseme watu wanne wauawa kwa pombe, kilabu cha panga. Mzozo wa shilingi 5,000. Unaweza ukadhani kwa nini wamekufa kwa sababu gani, labda kuna mabilioni bilioni shilingi 5,000. Simanzi imetanda katika kijiji cha Kidudumale, kata ya Kiwangwa. Ukiona tu mavijiji unaanza kutajua kuanzia huko wapi, sijui nijue kinaenda kuumana hapo. Hebu kutano ukuta walikuwa wanabishana hapo kuhusu Simba na Yanga, au wanabishana kwamba oh, kichwa yulewi. Na buku tano ya vijijini nakwambia ile mapombe ya kienyeji buku tano unaweza ukanywesha ukalewesha kijiji kizima. Unakuta pombe tu lijaba hivi shilingi 300. Sasa utajiri mwenye buku tano sikuta aliitoa tu hivi. Kaambia jamani gawaneni. Sasa watu wakaanza kuzichapa hapo na mapanga. Ili kupata habari kamili soma gazeti la Nipashe ukurasa wa 3. Moja kwa moja geukia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Soko la Kariakoo lazidi kunoga. Lina kamera 160 za ulinzi, eneo la kuegesha magari 400. Inakuwaga kero pale Kariakoo, eneo la kuegesha magari hujui, unatamani utembee na mzigo lako pale, unataka ukanunue vitu, sasa unahangaika parking, muda mwingine unakuta parking, naambia basi utabidi uning'inize gari lako kwenye mti, sababu hapana parking.
Kamera 160 za ulinzi. Mbona vitu kama hivi sasa? Ni washauri wale wauza pweza kwenye issue ya kachori na pweza zile tunazochomaga hizi hatuhesabugi. Chukueni na hizi kamera nyinyi fungeni, au wauza pweza sogeni pale, ongeni kama kuna kwenye maeneo ya soko kuna sehemu mnaweza mkauza pweza wewe, kwa sababu hizi kamera zitawasaidia wewe kwenye kununua zile kachori, ni sehemu ya pweza zile unachoma, alafu baadaye unasema nimekula 4, kumbe umekula 18. Tutafanyaje sasa? Hilo ni gazeti la Habari Leo na habari picha hapo tunaona soko la lipo hapo na vitu pale ambapo unaenda unachukua unapika mavitu ambayo hata hujawahi kuyaonaga. Nenda YouTube ukajifunze namna ya kupikaga hayo mazaga. Wewe geukia gazeti la Uhuru. Wafanyabiashara kupewa vitambulisho Zanzibar. Uongozi wa soko Darajani mjini Unguja umeanzisha utaratibu mpya wa kutoa vitambulisho kwa wafanyabiashara. Safi sana. Na hii hapo wapeni hata wale wanauza kahawa, wanauza urojo, wanauza nini, piga vote vitambulisho. Sasa watu wanakaaje bila kumtambua? Pengine hata kama unaona anauza kahawa, pengine humo ndani hauzi kahawa, wamebeba mazaga mengine, si mweke vitambulisho. Habari nyingine gazeti la Uhuru, hizi hapa mbinu kukabili msongo wa mawazo. Kurasa wa 9 katika gazeti la Uhuru zipo mbinu za kukabili msongo wa mawazo, lakini mimi nitaje ya kwangu. Mbinu ya kwanza, tafuta hela. Mbinu ya pili, kuwa na hela. Mbinu ya tatu, miliki hela. Mbinu ya nne, hela. Mbinu ya tano ni hela nyingi sana. Hizo ni mbinu tano za kuondoa msongo wa mawazo. Unazionaje mbinu zangu? Basi kama uziamini, njoo usome gazeti la Uhuru ukurasa wa 9, kuna hizo mbinu zingine ambazo zimeainishwa. Huzikubali mbinu zangu? Hatari sana. Tuende moja moja katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanasemaje? Vikwazo uzalishaji wa wanasayansi shule za umma. Vikwazo ni nini? Hapa najua ni vikwazo ni vile vile low wages, forced labor, land alienation, unskilled labor na factors zingine ambazo unaweza ukaziongezea hapo, immigration, the low number of frogs during practical, the low number of starch, turning starch into protein, apparatus, unajua apparatus, test tube, the low number of test tube. Unaambiwa ile muda wa practical unaenda unachorewa ubaoni, hii ndio test tube, unachukua hii test tube unachora nyingine unamiminia humo. Ila shule za sayansi, don't enter in the laboratory without permission. Don't eat in the laboratory, utadhani hicho cha kuiti chenyewe unacho. Habari nyingine, hofu mafuriko ya tanda nchini. TMA yatoa angalizo. Mbona angalizo lishatolewa muda mrefu? Kama upo bondeni jipange. Ile godoro lako saa hizi ligeuze kuwa boti. Ulishaambiwa usinanie bondeni usikii. Sasa tufanyeje? Unang'ang'ania huko bondeni. Ongea vizuri na serikali wakupeleka eneo lingine. Mbona utaratibu upo mzuri tu. Biashara wanasema ni wachawi. Amesema nini amke nipo mto Msimbazi naelea. Kumbe ni wewe mwenyewe ulikuwa bondeni. Sasa hizi nakwambia hapo wale bodaboda ndo wanakuta wanapata changamoto, alafu bajaji wanatamba hiki kipindi cha mvua. We ukimsemesha bajaji bei anakutajia utadhani unaenda si Marekani, kumbe ni hapo tu. Tafanyaje sasa? Tuingie katika habari za michezo. Habari za michezo, tuanze na gazeti la Mwana Spoti. Diarra njia nyeupe. Pongezi sana Diarra. Jana pamoja unavyocheza na watu wa lambalamba ulitoa michomo mingi. Safi. Kuna muda na wewe ukazidisha ile michomo yako ukaenda mbele ukapigwa kadi ya njano ukarudi hivi. Safi. Hiyo ni safi. TRA United pamoja na Young African Machi 18 Sheikh Amri Abeid. Juzi pale mechi ya Simba TRA pamoja na Simba iliahirishwa baada ya uwanja kujaa maji. Sasa ule muda wa kujaa maji wachezaji labda wangeingia kuvua tu samaki pale uwanjani, huwezi jua kuna fursa. Tungefanyaje sasa? Jicho la mwewe tupo na Edok Mwembe anasema dakika za jioni marefa wameamua kuharibu. Ile ni penati sio penati? Mbona kama Yanga wali ile shwa ndani ya box, lakini refa wafu wanaojuaga ukataaga. Tafanyaje sasa?
Kesho Jumanne tunarudi sasa kwenye UEFA Champions League, ni Arsenal pamoja na Bayer Leverkusen. Pep Guardiola anasema haijaisha, akataa kuipa Arsenal ubingwa. Tupo hapa tutaona bado mechi kama ngapi hivi lakini pia kuna gap ya pointi 9. Lakini moja kwa moja tuangalie gazeti la Habari Leo. Mheshimiwa Makonda aagiza VAR ifungwe kwa Mkapa na Arusha uwanja mpya. Niombe tu Mheshimiwa Makonda ifungwe tu viwanja vyote, mbona inawezekana? Nyasi viwanja vyote vile viwanja ambavyo wamemiliki sio kina nani, vichukueni serikali, piga nyasi, piga VAR, kwa sababu hata timu ndogo nazo zinahitaji VAR. Nakuta hata Pamba Jiji wamepiga pamba zao, tunahitaji tuzione kwenye VAR. Mbeya City wameingia na maparachichi tunahitaji tuone. Dodoma Jiji wameingia na mazabibu uwanjani, VAR inatakiwa ifungwe pale Jamhuri. Safi sana. Yanga yaiburuza Simba kwa kila kitu. Nyie. Simba haina mpango wa kumtoa Kamara. Simtoe mtu wa Spiderman Kamara. Bali ya mwisho vita Simba Yanga. Hii vita niombe Trump asiingilie, ni vita ya Simba na Yanga katika kumwania mchezaji huyo ASEC Mimosas. Tutaona mwisho wa siku mnapiga vita alafu mwisho wa siku mnaenda mnamsajili FrankMathew kutoka Bonyokwa. Hii ni PEPATOKU, kulikuwa na mimi mchambuzi wako FrankMathew. Tuonane asubuhi ya kesho. Kumbuka usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment for more vicheko. Tuonane asubuhi.